Mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania TAA imetakiwa kufuta hati miliki za ardhi za kampuni mbili za wawekezaji wa Tanzanair na Puma walio ndani ya uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere. Agizo hilo limetolewa leo na naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Atashasta Nditiye akiwa kwenye ziara katika uwanja wa Julius Nyerere, ambapo ameonyesha kushangazwa na makampuni hayo kuwa na hati miliki ya ardhi ndani ya uwanja huo wa ndege ambao tangu miaka ya 60 unajulikana ni mali ya serikali. Mwandishi wetu Temaluge Kasuga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni ziara ya naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano Injinia Atashasta Nditiye akitembelea maeneo mbalimbali ya wawekezaji walio ndani ya viwanja vya ndege na kuhoji uhalali wa hati miliki ya maeneo husika wanayofanyia kazi.
Hakuna haja ya kutoa vitu vyenu nyinyi. Tunachotaka ni ardhi. Tukishachukua ardhi yetu kama serikali,
Kuna taratibu tulifuata na sheria.
of course,
Serikali inaweza kuchukua ardhi yoyote, lakini kuna taratibu zake.
wala mimi siwezi kwenda kinyume na taratibu. Tutaenda kwa taratibu, lakini tunataka at least psychologically muanze kufikiria kwamba kuna uwezekano serikali sasa ikachukua ardhi yake, afu nyinyi mkawa wapangaji wa TAA wazuri, na kwa sababu lazima tuwape kipaumbele, nyinyi mnafanya kazi kubwa sana kwa nchi yetu, tunajua, wala hatuna doubt, alafu hatuna ugomvi na ninyi, lakini haitakuwa ninyi peke yenu, wapo wengi tu ambao wamechukua na kumiliki ardhi ndani ya hati. Kwa hiyo walipataje wanajua wenyewe na wanatumiaje wanajua wenyewe, lakini cha muhimu ni kwamba walipata baada ya kuwa mamlaka ya viwanja vya ndege imeshatangazwa na inafanya kazi.
Kutokana na utata wa taarifa hizo, naibu waziri Mhandisi Nditiye akatoa maagizo kwa uongozi wa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania.
Hebu inukeni mezani, nendeni Wizara ya Ardhi, kuna watendaji wako makini. Mheshimiwa Lukuvi na msaidizi wake, ukiwapelekea swala hili linalohusu nchi yetu, linalohusu serikali, hawawezi kulala wakaliacha hivi hivi. Hatuwezi kuwa na uwanja wa ndege una hati, halafu ndani ya hiyo hati tena kuna watu wengine wana hati. Mpelekeni mapendekezo na muyafuatilie, muhakikishe kwamba hizo hati zinafutwa, eneo liendelee kubaki kama mali ya TAA.
Lakini pia likazuka suala la kampuni ya mafuta ya Puma kuingiza mafuta katika kiwanja cha ndege bila kuwepo kwa muhusika yoyote kutoka mamlaka ya viwanja vya ndege.
Mimi nilipoingia hapa Septemba mwishoni nikaagiza kwamba lazima watu wetu waanzie getini hata mpaka hapa wakati wa kushusha. Wanapo verify hawa na sisi mtu wetu anakuwepo na zijazwe taarifa. Ndio maana nikauliza hilo swali kuuliza, lakini katika utekelezaji walituambia kwamba swala hapa ni kwamba watu wa Puma hayakuwa makubaliano yetu wakati tunaingia mkataba. Sisi ilikuwa ni kukaa ofisini na kusubiri taarifa.
La kwanza kabisa ambalo limenikera na ambalo natakiwa mlifanyie kazi ni swala la hawa Puma Energy kwenda kuchukua mafuta huko wanakochukua kutoka bandarini, wakiwa wao wenyewe wanakuja nayo mpaka wanafika nayo hapa TAA. Viongozi mpo, wanajaza kwenye ndege, hakuna monitoring yoyote. Na hao ni wabia wa serikali, lakini management kubwa sana wanaifanya wao. Hapo hatuko salama kiasi hicho. Na kuagiza uhakikishe unaweka mtu masaa 24 kuhakikisha kwamba mafuta yanayoingia yanatumikaje, lazima TAA myajue na muweze kupata haki yenu ipasavyo.
Pamoja na hayo, naibu waziri Mhandisi Nditiye akawataka wananchi waliovamia kujenga makazi yao hadi kwenye kuta za uwanja wa ndege kuondoka mara moja.
Kuna familia 59 ambazo zilikubali kulipwa maeneo ya Kipunguni, zilikubali kulipwa kwa ajili ya kuweka mipaka stahiki ya uwanja wetu. Ninaomba ndani ya siku 30 wawe wamekwisha ondoka eneo hilo kupisha uwekaji wa mipaka. Viwanja vingine vyote natoa maagizo, viwanja vingine vyote vya ndege, kama hamna hela ya kuweka ukuta, wekeni vile vigingi kama vya TANROADS, wekeni mipaka wananchi waone. Wananchi wa Tanzania wakishaona mipaka huwa hawavamii.
Naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano Injinia Atashasta Nditiye ameahidi serikali ya awamu ya tano haiko tayari kuona kulegalega kwa watumishi wa sekta mbalimbali nchini. Hivyo amesema maagizo aliyotoa atarudi tena kuona kama utekelezaji wake umefanyika kikamilifu. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam.